Mkuu. Nalibarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako, mfalme utukufu, Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu na zaidi ya kwako hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ambayo umeifanya, nasi Bwana tunaifurahia na kuishangilia. Tunaalika tena uwepo wako, tunatamani kusikia Bwana kutoka kwako, pate kusema nasi juu ya sikukuu hii kubwa ya Pasaka. E Mfalme, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakataa ila zote za yule adui shetani. E Mfalme, katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu tunateka nyara Bwana kila fikra yeye kapate kumtii Kristo. Tunaangusha kila ngome la mawazo kwa ndani ambazo shetani amesimamisha katika jina la Yesu. Tunaondoa kila aina ya mawazo mabaya na nguvu za giza na roho zinazosimama nyuma yake mawazo, tunaangusha katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Tunaondoa hila ndani yetu kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka tunakuamuru katikati yetu, toka nje na kuachia katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Tunaangusha falme na mamlaka, toka nje na kuachia katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie nisikie kutoka kwako katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu. Baba, kwa imani tunaomba na kuamini, na kanisa liseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ambayo umetoa tumepata 120,000. Mwishoni kuna mtu mwingine naye alituongeza tena 10,000. Kwa hiyo tumebakiwa na shilingi 50,000. Tutanunua kitimoto yote. Bwana asifiwe. Tutanunua kitimoto yote. Grace aliniambia nijitahidi nipunguze kitambi, nikamwambia hiki ukipunguza watu watajua umefilisika. Kwa hiyo unakiacha tu hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Ni moja ya sikukuu kubwa katika kanisa. Ni sikukuu ambayo inaashiria au inatukumbusha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Katika Agano la Kale Pasaka ilikuwepo na ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa Waisraeli ili washerehekee kuokolewa kwao kutoka utumwani Misri. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12 aya ile ya 24 na ile ya 27. Kutoka sura 12 aya 24 mpaka ile 27 anasema, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ambayo haikuanza katika Agano Jipya. Ni sikukuu ambayo ilianza toka wakati wa Agano la Kale. Mungu anakwenda kulikomboa taifa la Israeli Misri, anawapa maelekezo. Maelekezo anapewa Musa, na Musa anawaambia ndugu zake kwamba Mungu amewaagiza wafanye hivi na hivi, lakini unaona anawaeleza juu ya kwamba jambo hili litakuwa ni amri kwao milele na kwa watoto wao. Kwa hiyo walitoa mwana kondoo kama sadaka ili waweze kutoka kule Misri na kuelekea kule Kanaani. Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3. Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3 anasema maneno mazuri hapa. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa Hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Mungu anampa maagizo Musa, anamwambia mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa mwaka kwenu na siku ya kwanza kwenu, lakini anawapa maelekezo ya kutoa kondoo kama sadaka ya kuwatoa kutoka kule Misri ili kuelekea wapi? Kuelekea Kanaani. Sasa katika Agano Jipya Yesu alitolewa kama sadaka ya ukombozi ili kumkomboa huyu mwanadamu toka katika utumwa wa dhambi. Yohana sura ile ya 3 aya ya 16 na ya 17. Yohana sura ile ya 3 aya ya 16 na ile aya ya 17, kuna maneno mazuri pale. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alafu ni mstari wa 17 anasema maneno mengine pale mazuri. Anasema 17, maana Mungu hakutuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hii ndio sababu kubwa ya kuja kwa Yesu huko duniani, ni kuja kumkomboa mwanadamu katika dhambi zake. Dhambi ilipoingia ulimwenguni ilitutenga na uso wa Mungu, ikatengeneza uadui hapo. Kwa hiyo mwanadamu akawa hana tena mahusiano na Mungu, yakavunjika pale kwenye bustani ya Edeni. Lakini kwa sababu ya upendo mkubwa ambao Mungu alikuwa nao kwa huyu mwanadamu, anashuka yeye mwenyewe katika mwili na anamtoa huyo Yesu kama sadaka huko duniani. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ile ya 5, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ile ya 5 na aya ya 7. Mkatoa ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alitolewa kama sadaka. Sadaka ya nini? Ni sadaka ya kumkomboa mwanadamu. Anamkomboa mwanadamu kutoka wapi? Anamkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi ambao shetani amemwekea huyo mwanadamu huko duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sasa yeyote anayemwamini Yesu tayari amekwisha okolewa. Mmenisikia ninachokuambia? Yeyote anayemwamini Yesu tayari amekwisha kuokolewa. Leo nataka tuangalie Pasaka hii katika maisha yetu sisi ya Kikristo. Imetusaidia nini? Imeleta mabadiliko gani kwenye maisha yangu mimi kama Mkristo, kwenye maisha yako wewe kama Mkristo? Mara nyingi sana watu wanasema inawezekana hii kama sadaka ni Pasaka yako ya 70, inawezekana ni Pasaka yako ya 60, inawezekana ni Pasaka yako ya 40, lakini Pasaka yako ya 40 imeleta mabadiliko gani kwenye maisha yako? Yesu asifiwe. Pasaka ni sikukuu ambayo tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu alikamatwa, akapigwa, akateswa, akasulubiwa, halafu akafa, na siku ya tatu akafufuka. Imeleta mabadiliko gani kwako? Lazima ufike mahali kwamba ninaposherehekea Pasaka hii lazima niangalie ndani yangu, lazima niangalie maisha yangu. Je, nimebadilika au niko vile vile miaka nenda miaka rudi, niko vile vile? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia asubuhi ya leo, tamani Yesu Kristo afufuke moyoni mwako. Luka sura ile 24, Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 17. Sura 24, Luka mstari wa 13 mpaka 17. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Mstari wa 25 mpaka ule 31, hapo hapo tusome tena aya 25 mpaka 31. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini, wote yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama Anataka kuendelea mbele, wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Aya ya 31, yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Hili ni jambo la msingi sana la Yesu kufufuka mioyoni mwetu kama Wakristo. Yesu kama hajafufuka ndani yako hawezi au hawezi kuwa na mabadiliko. Kama Yesu hajafufuka ndani yako, huwezi kuwa na mabadiliko aliyokusudia. Unanisikia ninachokwambia? Kuna mabadiliko ambayo Mungu hajakusudia kwa mwanadamu. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu atende dhambi. Hakumuumba mwanadamu aishi katika dhambi. Na ndio maana alipomuumba akaenda akamweka kwenye bustani ya Edeni. Dhambi haikuwepo ulimwenguni. Dhambi ilipoingia ulimwenguni ikaleta mabadiliko makubwa ndani ya huyo anaitwa mwanadamu. Sasa Yesu amekuja huku duniani ili kurudisha nafasi ya Mungu ndani ya watu. Kama Yesu hajafufuka ndani yangu, hajafufuka ndani yako, hakuwezi kuwa na mabadiliko ambayo Mungu hajakusudia. Haiwezekani. Mmenisikia ninachokwambia mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanathibitisha kwamba Yesu alifufuka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Hizi tunazofanya zote leo ni kumbukumbu. Kuna watu wako makanisani mpaka leo ukiwauliza wanakuambia Yesu amefufuka leo. No, Yesu alifufuka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tunachokifanya sasa ni kumbukumbu. Tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu alifufuka, akakaa duniani miaka 33, amerudi mbinguni kwa Baba, na Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, tena ndiye anayetuombea. Unanisikia ninachokwambia? Kama Yesu wako hajafufuka, huko kwenye hatari kubwa sana. Lakini Yesu tunamzungumza wa Biblia, Yesu amefufuka. Je, Yesu kama amefufuka ameleta mabadiliko gani kwako? Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kitu cha msingi kwako, tamani Yesu Kristo afufuke moyoni mwako. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Yesu akifufuka moyoni mwako, ndani yako kunakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hata wale ambao ulikuwa unakaa nao watashangaa. Watajiuliza amepatwa na kitu gani mtu mpaka amebadilika namna hii. Ukiona namna hiyo ujue Yesu amefika huko ndani, amekaa, amefufukia ndani mwako. Akifufuka ndani ya moyo wako, wale wanaoshangaa watajua kabisa kwamba hapa Yesu ameingia ndani ya moyo wake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie.